Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika wilaya yetu ya Kigamboni kumekuwepo na mafanikio mengi katika sekta mbalimbali zikiwemo umeme, maji, afya, elimu, barabara na shughuli nyingine. Shughuli hizi zimeendelea kutekelezwa na taasisi mbalimbali pamoja na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa manispaa ya Kigamboni, utekelezaji umekuwa kama ifuatavyo. Wilaya ya Kigamboni imepokea jumla ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 9.447 kutoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwa sekta mbalimbali kama ambavyo nachanganua hapa chini. Elimu ya msingi yenyewe ilitumia bilioni 1.288, elimu ya sekondari ilitumika bilioni 2.354, elimu ya afya bilioni 2.689, Uviko 19 bilioni 1.260, mradi wa kimkakati bilioni 1, mfuko wa jimbo milioni 35, jengo la utawala halmashauri milioni 813,690. Miradi iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa mpaka sasa ni 46. Eneo la elimu kuna elimu msingi kuna miradi 14, elimu sekondari kuna miradi 24, afya kuna miradi 8, miradi ya uvia aliyo katika mpango wa Uviko 19 uko ujenzi wa vyumba vya madarasa sekondari 34, lakini ujenzi wa madarasa wa vituo shikizi 4, lakini pia bweni moja kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum, lakini pia kuna mashine ya x-ray ambayo moja ambayo nayo kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, manufaa ya jumla kutokana na miradi hii tuliyoyapata katika kipindi hiki cha mwaka huu mmoja ni pamoja na yafuatayo: kuvuka kwa lengo la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi kufikia 107% kabla ya Machi 31 ukilinganisha na mwaka uliotangulia. Uripoti wa wanafunzi wa kidato cha kwanza na kuanza masomo kwa pamoja ambapo mpaka sasa wameripoti kwa 92%. Tarajiwa walikuwa 4059, walioripoti ni 3741, ambapo shule za sekondari wamekwenda 3473 na shule binafsi 268. Kusogezwa kwa huduma za afya kwa maeneo yaliyokuwa mbali na huduma kama vile Tundi Songani, Chekeni Mwasonga na Mbutu na Buyuni, na kuongeza ajira kwa wananchi wakati wa utekelezaji wa miradi yote hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi tu, haya ndiyo yote miradi ambayo tumeitekeleza na fedha ambazo tumepata katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, fedha ambazo zimetusaidia sana, tunakiri hivyo, lakini pia zimetupa mwendo, zimetutoa pale tulikokuwa na kutusogeza mbele katika swala zima la utoaji huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba nikukabidhi taarifa hii